Mpenzi mtazamaji wa Faragha TV, hujambo na karibu katika Faragha TV siku ya leo. Asante sana kwa kuungana nasi. Ninafahamishwa kwamba hivi sasa kuna maandamano ambayo yanaendelea katika sehemu za Kibaoni, hapa ni Mpeketoni Lamu. Kumbuka ya kwamba tulikuletea matukio na tukakuelezea kwamba kulikuwa kuna mashambulizi ambayo yalikuwa yanaendelea, mpenzi mtazamaji, na ni kwamba mashambulizi haya yamekuwa yakiendelea kwa siku kama 4 sasa, baada ya wale maafisa wanne wa GSU kuweza kuuawa. Ni kwamba hiyo jana majangili hawa waliweza kufika sehemu za Juhudi, kule ni Mkumbi katika wadi ya Mkunumbi, sehemu za Mpeketoni, na ni kwamba waliweza kuwaua watu wawili ambao kwa sasa wameweza kuthibitishwa kwamba wamefariki na miili yao imeweza kufikishwa katika hifadhi ya maiti pale Mpeketoni. Na ni kwamba wale wananchi wenye ghadhabu wameweza kujitokeza katika barabara ile ambayo inatoka katika sehemu za Gariseni kuelekea upande wa Lamu, na ni maandamano ambayo wananchi hawa wanalilia haki, manake wanasema kwamba watu wao wanaisha kabisa. Manake ukitazama ni kwamba watu sasa jumla ya 10 na kitu wameweza kuangamia, na hiyo jana waliweza kufika wale magaidi kunako saa 11 wakaweza kufika katika sehemu ile wakaanza kuvamia. Wameweza kuchoma nyumba kadhaa, wameweza kuua watu wawili kwa sasa, na kuna wawili ambao hawajulikani waliko kwa sasa. Hivyo basi, mpenzi mtazamaji, ni hali ambayo inazidi kuleta mushkili, hali ambayo imekuwa ni ya hatihati, na tuko katika sehemu hii kuhakikisha kwamba tunakuletea matukio ya moja kwa moja. Ni maandamano ambayo wananchi sasa wanamlilia rais kuweza kufika sehemu hizi, na tulipowahoji baadhi ya wale wananchi, wale ambao walikuwa wanazungumza nasi, wametuambia kwamba hata wangependekeza kwamba hii kaunti iweze kutupiliwa mbali, iweze kuongozwa na serikali ya kitaifa, manake kwa kweli sasa hali imezidi kuwa si hali tena. Haya, zidi kutazama matukio yetu, tutazidi kukufahamisha kadri mambo yanavyozidi kutukia, nami nitazidi kukufahamisha hali ilivyo. Na ninazidi kuwaombea waliopoteza watu wao waweze kupata faraja, tukizidi kuomba ya kwamba Mwenyezi Mungu aweze kutuliza hali. Na ninazidi kufahamishwa kwamba katika sehemu za Koreni, hapa ni katika Mkunumbi, ni kwamba mapigano makali ya ngali yanaendelea kati ya vikosi vya usalama na wale magaidi, na tunatarajia kwamba vikosi vyetu vitaweza kuwashinda nguvu na kuweza kuleta ushindi. Asante mpenzi mtazamaji, halisi ilivyo katika sehemu za Kibaoni hapa, na ni kwamba tutazidi kukufahamisha kama na kadri mambo yanavyozidi kutukia hapa.
Ndio hali.
Ni biwi la simanzi ambalo limeweza kuwakumba watu hawa, kwani ni mashambulizi ambayo kwa kweli yanazidi kuzua taharuki kila kuchao, huku wengi wakionekana kwamba wameshashangaa, wamefika mwisho, hawajui la kutenda. Walakini tunazidi kuombea Mwenyezi Mungu azidi kuwarehemu wale ambao wamepoteza wapendwa wao, na tunazidi kukutarajia kwamba nawe pia utazidi kuwaombea hawa ndugu zetu katika sehemu za Mpeketoni. Tutazidi kukufahamisha. Mimi ni mtangazaji wako siku zote, ni Sudi Sheikh Mungai Kagoiya. Karibu katika Faragha TV na uzidi kusubscribe.